Yanga anabidi kumwambia Mazembe kumwamkia shikamoo. Umeona eh? Kwani Mazembe ni timu kubwa, imeshafaa kabisa mchezo yoyote ya kila kilevo.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, nimekutana na shabiki huyu wa TP Mazembe akitoka nchini Kongo kuja nchini Tanzania kushabikia timu yake ya TP Mazembe ambayo itajipiga siku ya kesho dhidi ya klabu Young Africans.
Kawaida kabisa tunamshukuru Mungu tumeshafika Dar es Salaam Tanzania, tunafurahi sana. Yaani tunasema asante sana Mungu tufikisha kwanza kuja kushabikia timu yetu ya TP Mazembe. Sasa kwa hiyo tunaomba, sijui kesho mnatuandaaje sisi kama wageni wenu hapo mjini.
Maanake unawaambia watu wa Yanga, sio?
Nawaambia watu wa Yanga kwani sisi ni wageni wao, lazima tupokee na lazima watuoneshe kama tuko nyumbani kwao, kama tuliwapokea nyumbani. Umeona eh?
Kwani ulivyoitazama TP Mazembe ya Moise Katumbi hii ambayo inacheza na Yanga, unaionaje?
Hii TP Mazembe kwa kweli ni timu ambayo imeandaliwa vizuri na muda huo kabisa Mazembe, kwani kwanza kwa anytime kwa kila kilevo Yanga hajafikia muda fulani wa kufanya ugombea na nini na Mazembe. Kwani Mazembe ameshacheza kila kilevo cha mpira wowote ya nchi nzima, ya dunia nzima, ya Afrika, ameshachukua kabisa vikombe fulani fulani. Alafu Yanga muda wote kwanza mbele ya kucheza na Mazembe anamwambia kwanza shikamoo. Akimwambia shikamoo atacheza naye kwa makini. Yaani kama acheza naye kwa makini atakuja kupata hasara. Kwani Mazembe ni timu kubwa ambaye hata kwa dakika 0 anapaswa kajiandaa na kuchange kila muda wote. Unanielewa eh? Aha. O, mimi ni Mazembe tu, unajua nyumbani ni nyumbani, mimi ni nyumbani kabisa. Kwani muda huo nataka kabisa sana Yanga wajitahidi sana, wacheze kwa makini na wawe na ange kubwa kabisa sana ya kumshikilia Mazembe, kwani hao hapa wako kwenye fainali. Yaani hapo wako kwenye muda fulani kwanza kwenye percent za kushinda mechi, za kuishinda mechi inaomba wao wako kwanza wana percent 60 za kushinda mechi kwani wako nyumbani. Sasa kwa muda huo Mazembe hataitika. Mazembe hataitika. Yaani atafaa juu chini amfunge Yanga hapa nyumbani hapo. Alafu Yanga ana kazi kubwa mno. Kupitia hiyo unajua kama Yanga, kama nimesema vizuri, Yanga inabidi tu amwambie Mazembe shikamoo. Shikamoo kabisa.
Kwa nini unasema Mazembe aamkiwe shikamoo na Yanga?
Ndiyo Mazembe nani Yanga inabidi amwamkie Mazembe, kwani kila kilevo ambacho Mazembe amecheza na vikombe ambavyo Mazembe anavyo, iwe vya Afrika, iwe vya nchi Kongo, iwe vya dunia nzima. Yeye ameshaonana na Barcelona, unajua? Ameshaonana na Barcelona yeye mwenyewe, akacheza naye Messi. Umeona eh? Aha. Sasa hapo Mazembe ni timu kubwa mbele ya Yanga. Yaani Yanga acheze na ange kubwa, yaani achukue tahadhari. Umeona eh? Muda wote aseme shikamoo mbele ya kucheza na Mazembe. Umeona eh?
Una mchezaji gani ambaye unamwona wa TP Mazembe ni hatari ambaye kesho Yanga wasipomwangalia kwa makini basi Yanga kesho anaweza kalia?
Yaani nisije nikatoa siri kubwa, nisije nikatoa siri kubwa, lakini kile nitachukua kama shauri kwa Yanga. Yaani hii ni timu kubwa. Hata kwa dakika 0 wanapaswa ka change match. Aya, muda wote. Yaani Yanga muda wote nimeshawaambia wachukue tahadhari na waamkie Yanga kwa shikamoo kila muda wote, waamkie Mazembe shikamoo kila muda wote. Yaani wajitahidi sana kesho kabisa. Yaani ni mechi makubwa sana ambayo inakuja kwenye yaani ni mechi makubwa sana sana ambayo tutaifuata hapa uwanja wa Mkapa kesho.
Mchezaji gani wa Yanga unaona ni hatari ambaye Mazembe kesho wanatakiwa mdhibiti?
Kwenye Yanga ninawaona wachezaji wapo, lakini nawaomba wachezaji wa Mazembe wamuone sana Aziz Ki, ni mtu ambaye kabisa ni hatari sana bala, hata mimi namuonaka sana kabisa, ni mchezaji kabisa namuonaka kabisa kiumbali. Aha. Sasa Mazembe wao pia wasikuje kama wababe kama walivyofanya nyumbani huko kwa dakika 0 wakarusha goli. Yani wajifanye wachukue wacheze mechi kwa makini sana. Wacheze mechi kwa makini sana.
Na wachukue tahadhari, kwani timu ndogo ndio inaangushaka timu kubwa. Alafu Yanga muda huo anapandisha kwa kweli. Anapandisha na ana wachezaji bora, ndio maana Mazembe akicheza na viburi na nini atakuja kupata hasara. Tena Yanga iko nyumbani wachukue tahadhari kubwa sana. Yanga iko nyumbani. Umeona eh? Aha.
Na labda unavyotizama Yanga kama Yanga inaweza wakashinda Benjamin Mkapa?
Ndio, Yanga ana pesenti 80 ya kushinda Mazembe hapa, kwani iko nyumbani. Nyumbani, si unajua muda Kongo ulivyocheza na nini na Tanzania hapo. Kongo ilikuwa haina hisia za kumfunga nini Tanzania hapa nyumbani. Lakini nini Tanzania hawakutimizia diplomasia. Kwani sisi nini ni Kongo ilikuwa haina muda wa kumshinda Tanzania hapa nyumbani. Kongo ilibidi Mtanzania achukue bahasha amtembelee Kongo, anasema hii bahasha achukua, lakini usinifunge nyumbani. Umeona? Sasa kama Kongo ilimfunga Tanzania Kinshasa, ikakuja kumfunga pia Dar es Salaam, ilikuwa Mtanzania hakuweza kuongea, maongezi ilimshinda, hakuja na bahasha. Mpira unaenda kwenye bahasha, unaenda mpaka kwenye nini, kwenye mguu. Hata mguu, hata unajua kucheza mpira kiasi gani, lakini bahasha pia ina percent kwenye nini.
Kwa hiyo nyinyi mnataka mwape bahasha Yanga kesho mshinde?
Sasa sisi hapa tukataka kutimiza bahasha kwenye Yanga. Ni kwani Yanga ni timu ndogo, hatuwezi kutimisha bahasha.
Yanga ni ndogo.
Timu ndogo kabisa. Lakini ingelikuwa timu kubwa ambayo tunaipigia shikamo, tunaiamkia, lazima tuwape bahasha, tukae chini tuongee, afu tuende cheza mechi na imeshaisha wapi? Huku ofisini mbalimbali, huku mbali ofisini.
Simba unaionaje Simba?
Kwa kweli Simba ni timu kubwa. Simba unajua kwenye mji kama Tanzania hapo tuna timu mbili. Yani inatubidi, yani inatuomba tuishabikie Simba, tuishabikie Yanga mpaka Azam. Unaona? Yani kama Simba haipo, Yanga haipo. Kama Yanga haipo, Simba haipo. Ndio utamu wa nini? Wa mpira. Yani Simba ni timu kubwa ambaye kila muda wote na yamkiaka anasemaka shikamo. Kwani ni timu ambayo kabisa kwa kweli inatupaga kila level ya raha muda fulani.
Kwa hiyo kwa ujumla kwamba unavyotizama mechi ya kwanza dhidi ya Yanga na TP Mazembe Lubumbashi Kongo ilitoka 1-1. Nyinyi Mazembe mlikosea wapi mpaka mkaruhusu goli la jioni?
Mazembe alikuwa na muda fulani wa kukosea. Kama huo muda sijui kama muda gani. Kwani kuanza mwanzo mpaka mwisho Mazembe alikuwa anacheza mpira vizuri. Lakini Yanga alichange kwa mwisho hapo, akapata kwa dakika 0 akapata goli. Ndio maana hapa Mazembe ana muda, ana mahali fulani alikosea. Na hiyo mahali kama hatujapata hiyo kosa ilitoka wapi, itampa Mazembe hasara. Yaani Mazembe inambidi achukue tahadhari kubwa. Ya kwanza, Yanga iko nyumbani. Ya pili, Mazembe alishuka sana kwenye Yanga nyumbani. Sasa hapa Yanga ameshamuona Mazembe, na Mazembe kama hakujifunza sana Yanga atapata hasara nyumbani hapa Dar es Salaam, viwanja Mkapa.
Kwa hiyo kesho unategemea kwenda uwanjani ukitegemea TP Mazembe anapata ushindi ama anaenda kufunga?
Kwa hiyo mpira ina level tatu. Mpira ina kushindwa na kushinda na sare. Umenielewa eh? Sasa shabiki kabisa wa kweli unaendaga uwanja ukijingolelea kwa kila chote. Yaani usiende ukapata sijui ukapata ugonjwa fulani huko kwa niaba ya kwenda umeshaweka nanga kwa kitu fulani. Umeona? Sasa kushabikia isikupe kukua utaweka nanga kabisa kama wewe ni Mwenyezi Mungu, hapana. Yaani yote ni ishara, itakavyokuja ndio hivyo, tutashukuru Mungu.
Nikutakie kila laheri na mchezo mwema dhidi ya klabu Young Africans.
Asante, nashukuru sana kunitakia kila laheri na kutakia pia kwako kila laheri, lakini kile nitakachoongeza nitaongeza hivi Mazembe achukue tahadhari sana, kwani Yanga yuko nyumbani. Na Mazembe nitawashauri sana kama watoto wa nyumbani. Mimi ni nyumbani, mimi Kongomani, naitwa Justin, naitwa Jiscas MTV kutoka Kongo. Na nitaambia Mazembe kitu kimoja, wasije na ubabe.
Lakini waje washuke na wamchunguze sana Yanga ili waweze kufunga Yanga, kwani wanahitajiwa kumfunga Yanga. Yanga anabidi kumwambia Mazembe kumwamkia shikamoo. Umeona eh? Kwani Mazembe ni timu kubwa, imeshafaa kabisa mchezo yoyote ya kila kilevo. Sasa waoneshe ubabe wao nyumbani kwa Yanga hapo. Umeona eh? Asante.
Shukrani.
Asante.